Mkuu wa wilaya ya Iramba mkoani Singida Mheshimiwa Suleiman Mwenda amewataka watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iramba kuhakikisha wanatenga bajeti ya dharura itakayoweza kutatua changamoto zinazojitokeza katika halmashauri hiyo. Ameyasema hayo alipokuwa katika kikao cha ushauri wa wilaya ya Iramba.
Bajeti mnapitisha, hamweki vifungu vya dharura. Matokeo yake leo hii sisi hapa tuna migodi, sisi hapa tuna ziwa. Akizama mtu ziwani kule, inabidi mwanze kutafuta wadau wa kwenda kuwasaidia kuokoa, kwa sababu halmashauri haina bajeti ya dharura za uokoaji kwenye ziwa. Na tuna ziwa na tuna mabwawa, tuna Mayanzani, tuna Urugu, tuna ziwa Kiteka na maeneo mengine. Tuna migodi. Watu wakitumbukia kule, zamani tulikuwa tunaenda kwa Sunshine, wale watu tunaenda kupiga. Mwaka jana ametumbukia mtu kule, imebidi tupige tuombe zimamoto kutoka Mwanza waje kutusaidia uokoaji, na ni kwa sababu hatuna bajeti. Tungekuwa na bajeti, ingekuwa tunanunua vifaa taratibu taratibu, tunaweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dharura zinapojitokeza tunakuwa na uwezo kama halmashauri angalau wa kuaccommodate watu wetu. Imenyesha mvua Shelui pale, nyumba 10 na sio 10 na nyumba 30 almost, karibu 30 zimepata athari pale. Tumeshindwa kupeleka hata mifuko miwili miwili ya cement kwa sababu halmashauri haina bajeti ya dharura. Sasa halmashauri lazima, kwa sababu ndio tunajadiliana hapa, tunashauriana namna ya kutengeneza bajeti, nendeni mkaweke aspect ya dharura zitusaidie kwenye kutatua yale ambayo hatukujipanga nayo na ambayo yanatokea. Yaani ukiwa binadamu au katika uendeshaji wa serikali, dharura ni nyingi sana. Dharura ni nyingi sana.
Pia amewataka kudhibiti na kusimamia mazingira katika Ziwa Kitangiri ambalo linasaidia kuongeza kipato katika halmashauri hiyo.
Tuanzishe BMU Ziwa Kitangiri ili kuongezea usimamizi ziwa lile. Kwa hiyo ili kuongeza udhibiti kwa Ziwa Kitangiri ni lazima wilaya ya Iramba na mwenyekiti wa halmashauri huko hapa, tunashauri kwamba muende mkapitishe na muanzishe BMU katika halmashauri yetu ya Iramba. Dhumuni ni hilo hilo tu kwamba tusaidiane kule, tuende tukaitengeneze BMU ili kwenda kudhibiti na kusimamia mazingira pamoja na hali ya ziwa letu ambalo kwa kweli linatusaidia sana katika kuongeza kipato cha wananchi wetu. Lakini jambo la lingine ni la udhibiti wa mimba mashuleni, udhibiti wa vitendo vya wanaita uhalifu sijui wa kingono, lakini ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto wadogo. Haya ni mambo ambayo kwa kweli tunahitaji kuyadhibiti, na sasa hivi nilikuwa ninapendekeza na ni mwongozo ambao pia tumeupokea kwamba masuala haya ya kujadili vitendo hivi na kupata ripoti yake na kujadiliana namna ya kudhibiti tuingize katika ajenda zetu ya vikao vyetu. Kwa hiyo niwaombe watu wa mwenyekiti wa halmashauri, katika ajenda zako ambazo utakuwa mnazo kwenye vikao vyenu, linapokuja swala la maendeleo ya jamii au ustawi wa jamii, msisahau ajenda hii ya namna ya kudhibiti ukatili wa kijinsia na vitendo vya udhalilishaji dhidi ya watoto na wanawake. Hivi vitendo vimeendelea kukithiri, watoto wetu wanafanyiwa vitendo vya ajabu, wanafundishwa tabia ambazo kikweli sio za kiasili yetu, sio za kiungwana, sio za kitamaduni yetu. Lakini watoto wamekuwa wakipata mimba sana na kukatishwa masomo. Mwezi huu wa kwanza watoto wamerudi shuleni, watoto 6 wamekutwa na ujauzito. Watoto 6.
Ndani ya mwezi mmoja wamepewa ujauzito, na waliowapa ujauzito wote tunaambiwa wamekimbia. Tumetuma jeshi la polisi liendelee kuwatafuta, tuhakikishe tunawatia nguvuni na tuende kuwafungulia mashtaka ili kudhibiti. Lakini hivyo hivyo kwa watoto wetu na nini, lazima tuhakikishe tunawapa malezi, lakini kubwa zaidi tunawalinda kutokana na watu hawa mafirauni wenye tabia za ajabu ajabu. Tusipofanya hivyo tutapoteza hiki kizazi. Kwa hiyo hili jambo liwe la ushirikiano.